Watu maumivu ni makubwa mno, watu wanataka kuiona Simba yao, na wanasimba tumeshazoea kukaa pamoja kicommunity, kijamaa kwa ajili ya kuangalia mechi zetu kwa pamoja. Kwa kuzingatia hilo, mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola akasema wanasimba wasikae kinyonge, wacha tuwaandalie kitu ambacho kitapunguza walau machungu kidogo. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Tumekosa kwenda uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu, lakini Mo Cola ametutengea eneo maalum ambalo wanasimba wote sasa tutakutana hapo kwenda kuiona Simba yetu. Na eneo lenyewe ni eneo la Mwembe Yanga. Ile jina gumu sana hili.
Yeah, kweli.
Eneo la Mwembe Yanga kwa wale ambao walifahamu iko Temeke, ile si Temeke Mikoroshini ile, lakini ni Temeke karibu na chuo cha bandari Mwembe Yanga. Pale tutakuwepo kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5. Tutakuwa na screen kubwa vibaya mno, mita 3,000 screen hiyo. Hamjawahi kuiona eh? Ni mita ni kubwa vibaya mno. Unamuona mchezaji kama meli ya mizigo mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana na kuangalia kwa pamoja mechi yetu ya tarehe 19. Tutakuwa na burudani mbalimbali mbali kwa ajili ya watu kuwafurahisha hapo. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani. Tutakuwa na mzee wa wivu, mama wivu, na hii nyimbo ya wivu tunaipiga makusudi pale kwa sababu ya kuwaimbia watu ambao wamechelewa kuingia robo finali. Kwa hiyo J Combat atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani ya wivu, mama wivu, lakini pia DJ Senorita kwa ajili ya 1 2 3 za kuwafanya wanasimba wafurahie. Sisi mechi yetu ya tarehe 19 inaanza na burudani, inaisha na burudani, kwa sababu katika mchezo huu tunaingia tukiwa robo finali, tunatoka tukiwa robo finali. Kwa hiyo tunaingia na mziki, tunacheza, mechi inaisha, tuko robo finali regardless of matokeo, lakini tuko robo finali. Kwa hiyo mziki unaendelea tena Mwembe Yanga tarehe 19. Lakini wote mnakumbuka wiki mbili zilizopita tumezindua kampeni yetu ya Onja na Ushinde, na kuna watu wameshaanza kula maisha hivi sasa. Shida yenu nyinyi waga hamwamini waandishi, yaani nyinyi mnachukua taarifa mnawapelekea watu, nyinyi hamshiriki. Kuna watu maisha yao yamebadilika hivi sasa kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde.
Kwa majina naitwa FATEMA DEWJ, mkurugenzi wa masoko METL Group. Kwa niaba ya METL Group na Simba Sports Club, napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwenye mkutano huu muhimu sana. Leo tunayo furaha kubwa kutangaza mwendelezo wa jitihada zetu za kuleta furaha na burudani kwa jamii kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde inayoendeshwa kwa kushirikiana na Mo Cola. Katika kuendeleza dhamiri yetu ya kugusa maisha ya watu, tunatangaza rasmi tukio kubwa la upeperushaji wa mechi ya Simba Sports Club moja kwa moja kupitia screening kubwa itakayofanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga. Hili ni tukio maalum la kifamilia lenye burudani, michezo na zawadi kemkem. Yatakayojiri Mwembe Yanga ni ya kwanza, upeperushaji wa mechi moja kwa moja. Mechi ya Simba Sports Club itapeperushwa moja kwa moja kupitia skrini kubwa za kisasa. Ya pili ni burudani mubashara, muziki, michezo ya watoto na burudani mbalimbali kwa familia nzima. Na ya tatu, zawadi kubwa kupitia Onja na Ushinde. Kwa washindi watabahatika siku hiyo, mashabiki watapata nafasi ya kushindia zawadi kubwa kama vile bajaji, pikipiki ya Moboxer, soda za bure na pesa taslimu hadi shilingi milioni 10 kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Wito kwa mashabiki wetu.
Karibuni kwa wingi Mwembe Yanga Stadium, tusherekee, tufurahie burudani na tuendelee kuungana kama familia kupitia Mokola na Simba Sports Club. Simba ni moyo wa watu. Asanteni sana.